Ubunifu inaweza ikawa tabia, lakini pia inaweza ikawa ni kujifunza, kufundishwa.
Kwa namna gani?
Tunasema, hebu tu nikupe mfano mdogo. Kuna mtu anaweza akazaliwa kiongozi na mtu anaweza akajifunza uongozi. Mtu aliyezaliwa kiongozi na akajifunza kiongozi atakuwa ni tofauti na mtu aliyejifunza uongozi, au ni tofauti na mtu aliyezaliwa kiongozi na hakusomea uongozi. Inakuwa tofauti. Kwa hiyo kuna kitu unapozaliwa mbunifu, sawa? Unapozaliwa ukiwa, kumbuka Mungu anapoumba, I mean Mungu alivyoumba, alivyomuumba Adam na Hawa, na wote tukawa tunazaliwa. Kila mmoja anayezaliwa anakuwa na kitu cha tofauti na wengine, upekee wake.
Upekee wake.
Kwa hiyo mtu unaweza ukazaliwa kuwa una akili za tofauti fulani za kiubunifu tofauti na watu wengine. Inawezekana, japo si wengi, ila inawezekana. Japo si wengi, mtangazaji. Japo inawezekana, ila sio. Kwa hiyo lakini wengi wetu tunafundishwa. Lakini pia kuna mazingira. Baba yako anaweza akawa mjasiriamali tangu zamani. Na wewe utakuja kama ndio umezaliwa kwenye mazingira hayo, kwenye jamii hiyo, hapo utakuwa tofauti na mtu ambaye hajazaliwa kwenye mazingira hayo. Vitu vitu tofauti.
Kwa hiyo aliyezaliwa kwenye familia ambayo ni wajasiriamali, kuna uwezekano mkubwa na yeye akaadapt, akabeba hiyo tabia
kabisa kabisa, kwa asilimia kubwa sana.
Kwa mtu ambaye ametokea kwenye familia ambayo hawana kabisa mambo ya ujasiriamali, labda Mungu ameweka kitu fulani cha ujasiriamali, familia yao sio wajasiriamali, lakini kwake labda kuna kitu kinaamsha huku kuwa mjasiriamali. Huyu ana nafasi gani ya kufanikiwa kwenye ujasiriamali?
Kuna mfano mmoja waga mimi naupendaga sana. Kuna siku moja kuku alikuwa anataga mayai akaanza kuatamia. Mwenye kuku akawa ametoa porini yai la ndege mmoja hivi, ndege wa kuruka. Akamtoa akaweka yai pale. Kwa hiyo yule kuku alivyototoa akawa anatembea na wale vifaranga wale. Lakini yule kifaranga alivyoona jamii yake, akasema kumbe huku sio kwangu huku.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kama kitu kipo ndani, umezaliwa nacho, ipo siku ukiona jamii yako kusema aha, kumbe mimi sipo huku, mimi kwangu ni kule.
Ina maana gani? Madam wewe unaamini kwamba kuna watu inawezekana wanatutazama sasa hivi wako kwenye eneo ambalo sio kwao.
Kabisa kabisa.
Yaani wewe Mungu alikuumba uwe mfanyabiashara, ila umejikuta upo hapo ulipo sasa hivi sio mfanyabiashara.
Mfanyabiashara, ndugu mtangazaji, sawa, ni kama kiongozi. Ni kama kiongozi. Ya. Unazaliwa unakuwa una vitu fulani
kuhusu biashara.
Kuhusu biashara. Ndio maana tukasema mtoto anaweza akazaliwa katika mazingira ya ujasiriamali hadi kuwa mkubwa, lakini asipende ujasiriamali. Pamoja na kukulia mazingira hayo na kufundishwa darasani na kuelimishwa, lakini akasema mimi napenda siasa zaidi.
Inawezekana wazazi pia
Nakwenda kwenye siasa au kwenye vitu vingine, au mimi napenda kazi ya kuajiliwa.
Ndivyo alivyoumbwa.
Naomba nikupe mfano mmoja. Huwa napenda sana kutoa mfano wa mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania, Mo. Mo kwao si kama yuko peke yake, wako wengi katika familia. Na ile biashara sio yake, ni ya tangia vizazi vyake huko alikotoka.
Huko alikotoka.
Lakini yeye akajikuta kwenye akili yake Yani akili yake imestiki kwenye ujasiriamali na yale mazingira na akasomea ujasiriamali. Sasa ndiye anayeongoza hata familia yake.
Okay.